Friday, neguo Saturday, Sunday. Kwa hivyo alifufuka siku ya Sunday saa ngapi? Wewe enda ufanye utafiti vizuri utaona. Si ni kweli? Wale wanafanyaga utafiti utaelewa. Bwana asifiwe sana. Na wasomi wa Biblia utaelewa. Bwana atukuze sana. And that one is extended even to man because Yesu alienda siku hiyo, na ndiposa niliwaambia siku za kuabudu isiwatishe. Hallelujah. I thank God ya kwamba Mungu ametusaidia, tumekuja hata kama kunanyesha. Umekubali kuja. Bwana asifiwe sana. Na Mungu wetu aweze kuwabariki kwa sababu ya kuja. And the Lord do you good in Jesus' name. Can somebody say a bigger amen? So the Lord bless you kwa sababu ya usiku wa leo. Niko tu na jambo moja tu ambalo tutakalolifanya, tutakula the Lord's table together. Alafu tuondoke. Ninaamini ya kwamba maisha yetu itabarikiwa. Amen. The few minutes are remaining, allow me just to go direct in the book of Revelation chapter number 1. Revelation chapter number 1 and verse 17. Kitabu cha Ufunuo 1 na mstari wake wa 17. Inasema hivi: And when I saw him, I fell at the feet as dead. But he laid his right hand on me, saying to me, Do not be afraid. I'm the first and the last. Tuendelee, verse 18. I am he who lives, and I was dead, and behold, I am alive furthermore. Amen. And I have the key of hell and of the death. Weka na Kiswahili mstari huo. Mimi ni yeye aliye hai na aliyekuwa nimekufa. Natazama, ni hai milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na kuzimu. Bwana asifiwe sana. Deliverance, ukombozi wa Mungu huwa unakuja kupitia kwa mtu mmoja. Huyu ni Yohana, anaona haya mambo na Yesu amemtokea, akaanguka chini as if he's dead. And the Bible says very well ya kwamba akamwambia asiogope, akamwekelea mkono, akamwambia asiogope. And yesterday in the first service I remember telling you ya kwamba the instances that Jesus appeared to the people after his death. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Sasa ni baada ya siku nyingi he is appearing to John. Anaappear kwa Yohana. Bwana asifiwe sana. When he is appearing to Yohana, anamwambia haya mambo. Sasa hii haikuandikwa katika Matthew, lakini tunaiona ya kwamba imeandikwa katika Revelation. Anasema mimi niko uhai. He's talking now to Yohana. Anamuongelesha Yohana. Mwambia mimi niko uhai na ni mimi nilikuwa nimekufa. Mimi ndio nilikuwa nimekufa. Atazama mimi niko milele uhai na sikufi tena. Kwa hivyo anamwambia sitakufa tena. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Lakini ile niko nayo, I have this key. Nami ninazo funguo za mauti na kuzimu. Amen. Ya kwamba there is a key. Kuna funguo. Kuna funguo za kufungulia waliokufa.
Kuna watu wamekufa spiritually, kuna watu wamekufa economically, kuna watu wamekufa in a relationship, kuna watu wamekufa in business, kuna watu wamekufa katika gift zao zilikufa. Bwana asifiwe sana. Kuna watu wamekufa, lakini Yesu anasema mimi ndiyo niko na funguo, mimi ninazo funguo. Haleluya. Ninazo nini? Funguo za mauti. Ninazo funguo za kuzimu. Kuzimu ni kusema ya kwamba kuna watu ambao they are under attack of the demons. Bwana asifiwe sana. Kuna watu wako katika mapepo. Today I was getting somebody and was telling me ya kwamba when I was talking to somebody and he was telling me ya kwamba his husband was a preacher, alikuwa mhubiri mkubwa sana, lakini akawa ya kwamba amekuwa under heavy attack, lakini hakuelewa. The church was so big that ya kwamba ilikuwa na more than 500 people. Bwana atukuze sana. But the husband akawa ya kwamba sasa ameacha familia yake and he married somebody else. And the church went off. Bwana atukuze sana. Now, this now, my heart was what happened? Kuzimu ilimkamata. Bwana asifiwe sana. Mwathani Yesu. Na hiyo ndiyo hatari tuko nayo. Because many people, they are under heavy attack. Because there are two things. Tumeangalia ya kwamba imesema mauti na imeangalia kuzimu. Bwana atukuze sana. Mwathani Yesu. Na hii ndiyo Yesu alikuja kufungua watu wake mambo haya mawili. Sababu tulikufa in a relationship na Mungu wakati katika shamba la Eden. Bwana asifiwe sana. Nani alitukamata? Shetani mwenyewe alitumia nyoka, tukawa under attack. Amen. I wish somebody will get this one because I don't have much time. Hallelujah. Ya kwamba shetani alitukamata. Amen. Na diposa Yesu aliporudi, alirudi na mambo mangapi? Mawili. Kiangalia wakati alikufa, Biblia inasema ya kwamba kulionekana makaburi yamefunguliwa. Bwana asifiwe sana. Kusema ya kwamba ametoa waliokuwa wamekufa. Kwa hivyo alileta uhai. Amen. I wish you can have that scripture. Amen. That is in the book of, I think, Matthew 26. Unaweza angalia hapo. Ya kwamba alitoa kuzimu. Kwa hivyo jambo la kwanza alifanya, aliingia kuzimu. So alipoingia kuzimu akakutana kule chini. Amen. Akawanyang'anya mamlaka yote. Amen. Bwana asifiwe sana. Let's see this one. Tuone kama itakuwa hapa. Weka hiyo ingine, verse hiyo ingine kwanza. Haya, let's read this one. Nasema nini? And when Jesus had cried out again in a loud voice, he gave up his spirit. So amekufa. Bwana asifiwe sana. Next inasema, at that moment the curtain of the temple was torn in two from top to bottom. The earth shook, the rock split. Tuendelee. And the two broke open, and the body of many holy what? Who had raised to. So meaning ya kwamba kuna watu walikuwa wamekufa vibaya, walikuwa watakatifu lakini walikuwa wamefanya nini? Lakini wale ambao hawakuwa wako sawa, hawakufufuka. Tunaelewana? Bwana asifiwe sana. So we are seeing ya kwamba There is something that is happening here. Amen. And the Bible says, and they came out of the tomb after Jesus resurrected and went to the holy city and appeared to many people. So imagine ukutana na mtu wenu aliyekufa. Salimia jirani yako, mwambie, unaona mtu huyu aliye. Wewe ungefanya nini? It was crisis. It was not very simple. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Then the other crisis, pasia la hekalu likafanya nini? Likapasuka. Amen. Meaning ya kwamba kila kitu kimefunguliwa, funguo za kwenda kwa Mungu zimeachiliwa. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. So now I want to take you somewhere that ya kwamba if you read in the book of Matthew chapter number 16 verse 19, I don't want to dwell in this because it may take us long. Matthew 19. Matthew 16, that is 19. Nasema 1, 2, 3, let's read. I'll give you the key of the kingdom of heaven. Whatever you bind on earth will be bound in heaven. And whatever you loose on earth will be loosed in heaven. If you read 18, let's read 18. Nasema nini? 1, 2, 3. And I tell you that you are Peter, and on this rock I'll build my church, and the gates of hell will not overcome. Listen now. You see again, he's repeating two things there. He's repeating the gates of hell. Tumeona ya kwamba the hell is still there, even in Revelation. Kumaanisha ya kwamba kuna malango ambaye huwa inazuilia kanisa. Kuna malango inazuilia watu wa Mungu. Na diposa wananyang'anywa funguo za kifo na kuzimu. Ni kweli? Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Hawanyang'anywi funguo kwa sababu ya gini? Kufungia watu. Hey, hallelujah. Kufungia nini? Watu. Wanakuua, wanakufunika. Unajua mtu akiuliwa na afungiwe, tutasikia tu harufu. Salimia jirani yako, mwambie pengine ulifungiwa mahali, tunasikiaga tu harufu yako. Toroleo sio ngĩomwĩra ũguo. Si uangalie jirani mwambie tunasikia nini? Unakaa na wife lakini alikufa kitambo, aliuliwa na Mungu na mapepo na mauchawi, ilimuua na ikafungia yeye. Amen. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Wengine wamefungiwa kuzimu. They are in hell. Wamefungiwa na mapepo. Fedha zao zilifungiwa na mapepo. Na diposa anasema ya kwamba mstari ambao unafuata hiyo verse 18, 19 sasa. I'll give you. Tell your neighbor, God will give you. God will give you what? Will give you what? The key of the kingdom of. May the Lord give you the key of the kingdom in the name of Jesus. Usiku wa leo Mungu akupatie funguo. Hallelujah. Mungu akupatie funguo za sifu yake mahali anawekaga pesa. Mungu akupatie funguo za kufungulia ile mambo unataka kufunguliwa. Mungu naomba tu anipatie funguo za kufungulia waliotufungwa kwa dhambi. Nikikutana na mtu hata kwa barabara, nikimuongelesha anaokoka, nafungulia yeye. Unajua vile napenda kuhubiria watu, hata nikikutana kwa barabara nasimama namuongelesha anaokoka. Namuombea tu. Niko tu hapo kwa gari namwambia wewe usiwe na shida, na kuombea tu. Nafungulia tu mtu. Afunguliwe tu. Leo nimeombea mtu away from Nyahururu, amenipigia sijui hata alipata namba yangu wapi. I'm just driving and somebody is calling me and I'm praying, anaokoka. Mpaka yule tulikuwa na yeye ananiuliza, unaombea watu hata kwa gari? Nikamwambia naombea watu hata kwa gari, wanaokoka. Unafungulia watu, unafungulia jamii yenu. Wewe ndio umebeba funguo za watu wenu. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo.
Wewe ndio umebeba funguo za nini? Sababu the children of Israel, because that is where I'm going backward now. The children of Israel were in bondage for many years. Walikuwa katika bondage for many years. I will show you 430 years. Look at your neighbor, mwambie neighbor, hiyo ni miaka nyingi sana. Uliza jirani yako umekaa ngapi? You can imagine 430 years. Slavery life. Bwana atukuzwe sana. Mwathani agocwo. Slavery life. Ninaomba Mungu tusikae miaka nyingi. Ninaomba usiku wa leo iwe ni usiku wetu wa kufunguliwa kutoka katika slavery life. Bwana atupatie funguo hizi tuondoke hiyo jela. Hallelujah. I was watching one of the movie. I love watching movies sometimes, but the problem is I don't have time nowadays. Bwana atukuzwe sana. Naona ameileta hapa. Imesema ya kwamba thank God for you. You are bringing it very fast. Soma hapa inasema nini? Now the length of the time the Israel people lived in Egypt were what? 400 and how many years? Uliza jirani yako mwambie wewe sasa uko na 30. Mwingine yako hapa na ngapi? Ndorore ucio ũngĩ mũrĩ uko na ngapi sasa? Ndorore ucio ũngĩ, si usalimie jirani yako mwambie sasa wewe uko na 30. Hawa walikaa how many years? 400 and sasa imagine sasa ukae 30 na uko tu katika shida. May the Lord deliver us tonight in Jesus' name. That's why you are seeing I'm pushing in the spiritual realm. Sababu spiritual realm imefunga sana. Spiritual realm ni ngumu sana. That's why unaona Danieli anaomba siku 21. Lakini siku ya kwanza majibu yalijibiwa. Lakini ufalme wa giza, ufalme wa Persia ulifunga na kushika malaika aliyeachiliwa baraka. Might be the day you are the day uliokoka ndipo mambo yako yote iliachiliwa. Bwana atukuze sana. Mwathani agocwo. Na vitu zako zote zikaachiliwa, mali zako zikaachiliwa, lakini zimefungiwa sababu wengine tulilala katika maombi. Danieli aliomba siku 21. Amen. Bwana asifiwe sana. Danieli aliomba siku 21. Na alipoomba hakulala, he continued praying. No matter ya kwamba ni kama kumekaa sana, aliendelea kuomba. Angalia jirani yako mwambie endelea kuomba. Hii kesha bado hatujaenda. Niliwaambia hii kesha tumeanza, sijui inaenda wapi. Hata mimi nikiulizwa nitawaambia I don't know. But I heard the voice telling me do it. Amen. Sisalimie jirani yako mwambie kama kuna kitu pastor struggle ni kesha ya Monday. Unajua vile inanijenga mimi. Wewe wacha. Ya Friday inanifanyaga ni struggle sababu nimechoka sana. Lakini hii ya Monday inafanya ni struggle. Bwana asifiwe sana. Mimi niwapatie tu kidogo. Mimi Monday mimi sinaga usingizi. Nikishikanisha na Sunday, nikifika Monday sikuwage na usingizi. Usingizi yangu inaanzaga kunisumbua since Tuesday. So nasikiaga niko fresh, hata saa hizi niko fresh tu. Hallelujah. Mwathani agocwo. Mimi sikuelewa kile Mungu alitamani tufanye. And even now I'm still waiting. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. So let's see the children of Israel in the book of Exodus 11, mahali tulikuwa tu, but verse 12. Weka Exodus verse 12. This is what I want to tell you, brethren. Ya kwamba tonight there is a deliverance, kuna ukombozi Mungu ameuachilia usiku wa leo. Na kuna watu watakombolewa tu. Hauhitaji atuwekelewa mkono ili mapepo iende, lakini in the spiritual realm kuna nguvu za giza zinaondoka. Bwana asifiwe sana. That is 11 verse 12. That is where I want to go. Ya kwamba when the children of Israel was in the bondage, there is the Passover night. Kuna usiku wa kukombolewa ulifika. Hii ni 12, weka 11. Kuna usiku wa ukombozi uliokuja. Na haukukuja hivyo bure.
Kuna challenges nyingi walikuwa nazo. Tunaona the first plague, tunaona the second plague, that is 11 verse 12. Naweka 12 verse 11, no, 11 verse 12. Tunaona ya kwamba the Passover night hakukuwa rahisi. Bwana asifiwe sana. Hakukuwa rahisi. Hapana. Kulikuwa na uzito, kulikuwa na vita kubwa sana. Ilibidi the children of Israel wafanye ibada. Hallelujah. That is 12. Sorry if that. That is 12 verse 12. 12 verse 12. Inasema ya kwamba verse 12 inasema on the same night. On the same 1, 2, 3, let's read. On the same night. 1, 2, 3. On that same night, I'll pass through Egypt and strike down every firstborn of both people and animals. And I'll bring judgment on all gods of Egypt. I am the Lord. It is the God who is saying this. The Lord will judge them. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. These people, the Egyptians and the Pharaoh, their king, number one, walisuilia wana wa Israeli. Bwana atukuze sana. If you look at the miracles that God did too, he tried all the best to make sure ya kwamba he has pursued. Amewasukuma tu polepole. Mungu hakuagi na haraka. Na ndiposa nawaambia usichoke kuomba. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Ukiangalia, I hope utatusaidia kuleta from the, ukiangalia there is first plague to the 10th plague. Ni kweli? Bwana asifiwe sana. Ya 10th ni hii ya kwamba I will strike all, sababu wamekataa, wameshikilia funguo hivi, wameshikilia ya kwamba huendi. Usisalimie jirani yako, mwambie hivyo. Kuna mtu tu anazuilia, anasema maradhi haendi. Umeshakutana na mtu kama huyo? Umeshakutana na pepo inakwambia hauendi na hauwezi achiliwa. Hata unasikia hata wana confess hata huko. Nani wameshakutana na kitu kinasema hivyo? Sijui kama ni mtu ama ni kitu. Unasema huku hapana. Mwingine anasema huku dagehika, hata kaa huku. Hallelujah. Mwingine anasema hii church hata kaa no tuthamire ithueri kana mwa vitu athi. Unasikia? Those are demons they speak. Hawaongei hivyo. Si huyo mtu. The problem we see the person, but we don't see the behind the person. Who is behind the person? Hey, Bwana asifiwe sana. Who is behind the person? Na ndiposa inasema ya kwamba number one, the Lord will bring judgment. We shall judge them in Jesus' name. We shall put them to judgment. Hallelujah. Lift up your hand and say, in the name of Jesus, I will judge every spirit, every demon that is striking my life, that is holding my life, that is bringing hindrances in my life, in the name of Jesus. Hallelujah. The other thing that is God's. Hizo ni mapepo na miungu yao na wachawi wao na waganga. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Not you, through God. The Bible says, I am the Lord your God. Tonight, in the name of Jesus, may you receive the grace. Kila mtu apokee neema ya kuweza kutoka mahali amefungiwa. Kila kaburi uliwekwa, mahali pesa zako ziliwekwa, leo zifunguliwe kwa jina la Yesu. Bwana atukuze sana. Na ujue kuwa katika kaburi si kusema ya kwamba ni kufanya kazi zingine mbaya. The children of Israel walifanyishwa kazi mbaya, hawakulipwa mshahara na wakafanyishwa kazi ngumu. Ni kweli? Salimia jirani yako, muulize unafanya kazi gumu. Kuna mahali una struggle, everywhere you are struggling, kuna mapepo is involved. Sisalimia mtu high five, usikubali mtu alale. Salimia mtu unaona unakaa kama unakaa na yeye.
Bwana asifiwe sana. Usikubali mtu afanye nini? Mwangalie vizuri, mwambie sitaki ulale. Nataka ushike hii. Bwana asifiwe sana. Ushike nini? Ushike hii. Hallelujah. Kuna mahali na struggle. Is there anywhere you are struggling? Because slavery life, you are in slavery life. Mtu aliyekamatwa ana struggle hata kuomba. Hey, angalia jirani yako mwambie na vile una struggle kuomba. Ana struggle kuja kanisani. Ana struggle kutoa hata fungu la 10. Kwa sababu ya nini? You are on slavery. Verse, the next verse. The next verse inasema nini? The next verse. Ama imeisha? Nisome yangu. Haya, 13, that is 13. 1, 2, 3. Hallelujah. Let's now read together. Inasema, the blood will be a sign for you on the house where you are. That is a sign. Tonight we have a Lord's table to make sure ya kwamba we have put a sign. Tunaweka a sign tonight. Angalia jirani yako mwambie tunaweka sign tonight. Bwana asifiwe sana. A sign of covenant. A sign of what? A sign of the covenant. Niliwaambia yule mtu yote ako na covenant, he has the power to claim. But if you don't have a covenant, you cannot claim anything. A covenant is an agreement. Hallelujah. And it's signed between two people. And tonight we are having a sign. We have an agreement. We have a sign of God tonight, of the blood in our doorpost. May the Lord give us a sign tonight. May it be real in our life in Jesus' name. Hallelujah. That's why you see Jesus alipokufa, damu yake ndio ilibaki kuwa a sign. Hallelujah. Ndio ilibaki kuwa nini? A sign. May that sign come upon your life in Jesus' name. Hallelujah. And when I will see the blood, I'll pass over your life. Hey, hallelujah. When the judgment will come and when he sees the blood in your life, wakati anapoona damu katika maisha yako, anapita hiyo familia. Akiona damu hiyo kwa hiyo familia, anaenda kwa hiyo ingine. May the Lord give us the grace tonight. May the Lord give you a sign tonight in Jesus' name. Hallelujah. And the Bible says, and no destruction, plague will touch you. Kwa hivyo leo Mungu anaachilia plague. Leo Mungu anaachilia judgment. Leo Mungu anaachilia a plague. But what will save you? Look at a neighbor. Mwambie neighbor, what will save you? It is a sign of the blood. It is a sign of what? The blood in Jesus' name. And that is the mystery of the blood. That is the mystery of the blood. When God will see the blood, when the angels will see the blood, ataruka nyumba yako. May the Lord put a sign in your life. Wekea kichwa chako mkono, sema, in the name of Jesus, the blood of Jesus to come upon me tonight and to put a sign in Jesus' mighty name that no destruction will come upon my family, will come upon my job, will come upon my business, will come upon my children. In the name of Jesus, I pray tonight, the Lord may put a sign in my life. In Jesus' name. Yaani ya kwamba ukipita hata town hivi. Yesterday I saw something. I've driven gari kwa muda mrefu sana. And something just happened yesterday. And one of the members had an accident, gari yake moja, and when we went to rescue the person. And then what happened ya kwamba, just we are coming back, not lashing, just slowly, but something happened too. Nikaona, I saw death coming. Umeshaona kifo kikuja?
I saw it coming. Is overtaking, ni lori, ana overtake lori ingine. Na sisi tumekuja, nafuata tu gari dogo iko mbele yangu. Nafuata tu pole pole. And I saw this one. Huyu hataki mchezo. Bwana atukuze sana. And we had to come out, tukatoka barabara. Hallelujah. Mwathani agocwo. Tukatoka barabara. And then and I thought things are okay. Kumbe gari yangu iligongwa chini. Iligongwa chini sana. Lakini tulipotoka barabara, do you know what happened? Bwana asifiwe sana. Nikiwa tu nabeba hawa watu, and I had nikasikia tu ndani yangu hawa watu ndio walipata hiyo accident. Na wameingia gari gani? Wale wameingia gari gani? Wameingia gari yangu. So they have a spirit that is following them of what? Accident and death. Mimi ninasikia tu ndani yangu, ninasikia tu hivyo. Lakini sasa unajua si umeenda kurescue mtu, unaweza kumwacha. It is normal. Bwana asifiwe sana. Huwezi kumwambia hapana, mimi siwe hapana. So that was something that I learned afterwards now. I'm learning afterwards. So what happened? Bwana atukuze sana. Tumepata nini? Nakwambia gari yangu haikufika huku. Tuliacha huko barabara. And that's all. Salimia jirani yako mwambie that is how. Because somebody is marked. We, Bwana asifiwe sana. Angalia jirani yako mwambie kuna mtu unaweza beba akuletee shida. Sio angalia jirani yako mwambie hivyo. Uliza jirani yako kuna mtu umeshaona kama huyo kwa maisha yako? Hata kuna mtu unaweza kusaidia ujiletee shida, fedha zako. Hata kama ni wenu, angalia jirani yako mwambie hata kama ni wanani. Kuna kiroho tu amebeba hivi. Salimia jirani muulize, salimia mtu high five muulize unaona namna gani? Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. That is how serious he is. Amen. Hallelujah. Na ndiposa ukiangalia, I was studying, I know, I was studying the way the great people, most of them, however, they carry themselves. Do you know why? Because the next person, ni vigumu sana wabebwe na mtu ovyo ovyo, hata kwa gari. Sababu huyo mtu anaweza kuwa marked. Bwana atukuze sana. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe sana. So this is the things that happens. Something happened to your life. Amen. Bwana atukuze sana. Because demons, they connect with a person that is can able to carry that thing. Naye malaika wa Mungu wanaangalia. I had heard severally Archbishop akisema ya kwamba malaika wakikuja kubariki watu, Bwana asifiwe sana. Na he always advised the ladies wasinyolewe, sababu wanaangaliaga kichwa, so they have a mark ya nywele. Ladies, Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Hallelujah. So usinyoe nywele, jiangalie sana nywele yako isikatike, jiombee sana ladies, sababu malaika akikuja anakuta umenyolewa, anaona mzee mwingine, anakuletea baraka za mzee. Sasa na wengine wanalea nywele zinakaa za wadada, si ni kweli? Wanaume, Bwana asifiwe sana. So utaona wanaletewa baraka za wadada. So niangalilie jirani, muulize unaona nje, sababu ile design umekaa ni ya nani? Ni ya mdada, na wewe ni mwanaume.
Rĩu ũkũreherwo marinda. Unaleta watu maskati hapo, mablouse na vitu zingine fani fani. Na wewe sasa, wewe I heard Archbishop akisema ya kwamba zile vitu watu wanavaaga za kuenda kuoga wadada, na wewe unakuta amevaa amenunua zake. Unaona ati? Unajua leo hawako. Si saidia kusalimia jirani yako, muulize anaona namna gani. Verse 14. Let me finish with that now. 14 nasema nini? 1, 2, 3. For generation to come, and you shall celebrate the festival of the Lord. Last what? Lasting ordinance. So hii ni kitu ambacho Mungu alisema kifanywe. Now it is now in the New Testament as now ile tunaita the Lord's table. Bwana atukuze sana. Mwathani Yehoshua. So that we do it as commemoration, tunakumbuka the death, so that when we put that mark in our life, we put that mark now. Bwana asifiwe sana. Because we are living in time of grace. Mungu hataua watu, lakini wakati ataleta judgment kwa wale ambao ni waovu, hawewe hautamalizwa. Kile kinafanya watu wamalizwe sana, na muangalie vizuri. Bwana asifiwe. Na sina shida na dini yote. Amen. Wanakuaga mkate, lakini father anakunywa nini? Divai. But they don't take the blood. Have you ever seen them taking? Mnajifanya nyinyi mmeokoka kuliko mimi. Unajua I studied this thing. Ni kweli ama si kweli? They eat what? But they don't do what? Who take the Unajua mimi ndio ninaangalia, nyinyi hamuangaliagi. Me I always check. Bwana asifiwe sana. Mwathani Yegoso. Na hii ndio makosa ambayo watu wengi wanafanya nini? Wanafanya. Wangapi walikuwa Catholic? Inua mkono. Wangapi walikunywa divai? Kwa hivyo hamkukunywa. Wangapi walikula mkate? Lakini hamkukunywa divai. You just ate the bread that is dry. Look at your neighbor, uliza your neighbor. Ukikula mkate kavu inakuwa na nini? Kaitwarie ma. Unajua this is reality. We want to preach heaven but we are here on earth. Hata saa hizi ukikula mkate kavu, what will happen to you? Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Because the blood huwa ndio ina flow kwa mwili. It brings the flow of God. It brings the flow of the Holy Spirit. It brings a mark of God. Tunaelewana? Bwana asifiwe sana. It has all these things. It makes the Holy Spirit to come upon us. And the Holy Spirit ndiye huwa anafanya lile neno tunalolipokea linakuwa effective. Ndiposa wale ambao wanaenda, na mimi sina shida na dini, mimi sina shida, tumetoka huko. Mnasikia vile nasema? I want just to show you the reality of the word. Bwana atukuzwe sana. Mwathani Yegoso. I'm showing the reality of the word. When the blood comes, wakati Roho amekuja katika maisha yetu, yeye ndiye anayeushaga mioyo yetu, ili lile neno likikuja kwetu linabadilisha maisha yetu. Bwana atukuzwe sana. Lakini a dry word without the Holy Spirit is just leading another level. It will never change you. It will never transform you. Ni kweli ama si kweli? Bwana atukuzwe sana. And that is how our life are so much dry.
Amen. Hata dhambi hazina shida kwao. Amen. Mtu anaweza kuvuta sigara na aende pale mbele na afanye nini? Na atumike number 1. Si ni kweli? Ni kweli ama si kweli? Akuwe kiongozi. Ni kweli ama si kweli? Zile vituko zinakuwa hii dunia. I have one man namjua. Anaenda akivuta alafu anaizimia hapa. Namuonaga asubuhi hivi mbio. Najua ninakuja mapema. But that one does not change the person. It is not changing. Haiwezi kumfanya moyo wake ugeuke. What makes moyo wake ugeuke? Bwana atukuze sana. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe sana. It is when you take the blood. The blood breaks na inafanya. That's why tunafanyaga ibada. Ibada ya kwanza tunafanyia mtu ni kuokoka. Lazima ufanyishwe confession. Ni kweli? Bwana asifiwe sana. Lazima ufanyishwe nini? Number 2, lazima mwili wako ufanyiwe ibada ya kuwekwa kwa maji. Amen. Bwana atukuze sana. So that's why dini si dini, church si church. There are so many different things. Are you getting this? Bwana asifiwe sana. And I'm saying as I stand here, siingilii dini yote. I'm just saying the truth, the word. Ni vile sina time. That's why you are supposed to be anointed. Ufanyiwe mwili wako, ufanyiwe ibada ya kukula meza ya Bwana. Bwana asifiwe sana. Na ukule vile inavyostahili ili iaffect mwili wako, iaffect hizi nyama zako, zibadilishwe. Jambo la tatu, ufanyiwe ibada ya kupakwa mafuta. Because the Bible says the anointing breaks the yokes. Kwa hivyo mafuta huvunja nira, kuna nira zinakatika. Amen. Mnanielewa sasa? So ukielewa hii mambo yote, hautakuwa na tatizo wakati ibada hizi zote utazichukulia kwa uzito, sababu zinafanyiwa mwili wako ili mwili wako utafufuka. Sasa wengine mtakaa kwa kaburi sababu huwezi fufuliwa. Hey, Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Parapanda itapigwa, lakini kwa sababu ibada hizi hazikufanywa kwa maisha yako, and especially the Lord's table, kukula mwili wa Kristo, kama haukufanyiwa hii ibada, na kuambia kufufuka ni kazi. Sijui nani atakuombea. Salimia jirani yako, mwambie nani, sijui nani atakuombea. Are you getting this, brethren? Unanielewa sasa? That's why tunafanyaga hizi mambo. Hatufanyi kwa kufanya. Sijaamuka hivi na msisimuko ninafikiria, hapana. Na nilijua si watu wote watakuja. We Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Nilijua si watu wote watakuja kesha. Lakini there are chosen people that will come. Hey, Bwana asifiwe sana. Si usalimie jirani yako, mwambie ni wewe ulichaguliwa. Na ni wewe Mungu anafanya nini? Anaongelesha, si mtu mwingine, sababu anataka kubadilisha maisha yako. Hey, Bwana asifiwe. Are we together, brethren? Yes. Because not every person will get in. Na Biblia inasema si watu wote wamuitao Bwana Bwana. This is the lasting ordinance. Hii ndiyo ya kudumu. Inafanyiwa from generation to come kwa sababu ya vizazi vinakuja. Amen. Ninaomba hii tunafanya tutazaa generation that will bring a difference in our life in Jesus' name. Let's go to the Corinthians, 1 Corinthians 11 verse 23. Thank you, Holy Spirit. We give glory. Tunasoma hii 1 Corinthians chapter number 11 verse 23. Are you there? Let's read 1 to 3. Hey, tusome zote 1 to 3. 24.
For I have received it from the Lord, what I also pass it on you. So he received it from where? From the Lord. I also received it from the Lord. Jesus also received it from the Lord. So we receive it from the Lord. Bwana asifiwe sana. The Bible says ya kwamba the Lord Jesus, on the night he was betrayed, he took the bread. The same night. So there are persecution that will come sometimes. Bwana atukuzwe sana. There are challenges that will come on the way. Amen. But the Bible says, verse 24 sasa. And when he had given thanks, he broke and said, this is my body, which is for you. Do this in my remembrance for me. Mnafanya hivi kwa sababu ya ukumbusho. Tunafanya hivi to remember him. Bwana atukuzwe sana. Mwathani agocwo. This should be done to our body. We should do it. He broke the bread. He did it. Verse 25, because I want to go through very fast. Nasema, in the same way, after supper, he took the cup, saying, this cup is a new covenant in my body, in my blood. Do this wherever you drink it in deliverance. Walifanya hivyo wakakombolewa. Yesu alifanya hivi so that the man, watu namu wakombolewe. Bwana atukuzwe sana. Mwathani agocwo. Kwa hivyo usiku wa leo tutakombolewa. Usiku wa leo tutabadilishiwa maisha. Amen. Na diposa unastahili kuwa ya kwamba wanataka kukula na hawajaokoka. So they take the death. It's judgment. Amen. Is what? It's judgment. Unajiletea judgment. Usikule ovyo ovyo. Usikule kama uko na dhambi. Jitakaze mbele za Mungu. Ace. Are we together, brethren? Ujitakaze. Angalia jirani yako mwambie jitakaze. Kwa jina la Yesu. Hallelujah. Naomba tusimame sasa kwa jina la Yesu. Dakika moja jiombee. Nataka kila mtu ajitakaze. Just pray for yourself. Jitakaze. Tumeomba sana. Hivyo tukikula tutakuwa na mambo mengi. Bwana atukuze sana. Hallelujah. Jitakaze tu, inua mikono yako, mwambie mwenzako tusimame sasa kwa jina la Yesu. Inua mikono yako tu mbele za Bwana. Mwambie Bwana, just